Mchezo ambao utafuata au mchezo ambao unafuatia wataucheza utakuwa ni dhidi yao na Ruvu Shooting wazee kupapasa, na wako vizuri kwa msimu huu kwa maana ya Ruvu Shooting, na yale ambayo tumeyaona wakiwafanya kwa maana ya matokeo ambayo wameendelea kuweza kuyapata katika kwenye michezo mbalimbali ambayo Ruvu Shooting pia wameshakwisha kuweza kuicheza kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa wakati Yanga ikiendelea kuendelea na maandalizi ya kujiandaa na mchezo huo ambao utafuata, taarifa ambazo zimeweza kuweza kuzipokea ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wana majeruhi ama wamekuwa na wanasumbuliwa na kuumwa kwa hapa na pale na mambo mengine ambayo yanaendelea. Ripoti ninayo hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tutafahamu mengi zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram. Unaweza kutufuata hapo, au hiyo ni ngumu basi nifuate mimi hapa Realboy Eva, andika REALBOYEVA, Realboy Eva inasomeka hivyo, itakuwa ni mpango mzima, na mimi niko tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha taarifa mbalimbali, na nikwambia asante kwa muda wako kwa kuendelea kuweza kunifuatilia. Yanga imeendelea kuweza kujikita kileleni mwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na hii ni mara baada ya michezo 13 ambayo wameshakwisha kuweza kuicheza mpaka hivi sasa, na wamefanikiwa kuweza kukusanya alama 31 kwenye michezo yote ambayo wameicheza. Yanga inayonolewa na kocha Cedric Kaze imeendelea kuwa timu ambayo haijapoteza mchezo wowote hadi hivi sasa, na mchezo wao ambao pia walipata matokeo ni pamoja na mchezo waliocheza na JKT Tanzania, ambapo Yanga walifanikiwa kuweza kupata ushindi wa bao 1-0. Sasa baada ya michezo mingine ama baada ya ratiba kwa jinsi ambavyo inaonekana kwa hivi sasa, mchezo utakaofuata Yanga atacheza na Ruvu Shooting ambao wamekuwa bora kwa msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom, na Yanga wakati wakiendelea na maandalizi, taarifa nilizonazo ni kuhusiana na beki wa kulia wa timu hiyo Kibwana Shomari ambaye amesema kuwa kwa sasa anaendelea vizuri, hivyo ana matumaini ya kuweza kurejea katika kikosi cha kwanza uwanjani siku za hivi karibuni. Kibwana ambaye majeraha aliweza kuyapata wakati timu yake ilipokuwa ikisaka alama tatu mbele ya Azam Football Club uwanja wa Complex. Kibwana Shomari aliweza kupata majeraha ya bega au aliumia bega. Mchezo huo ambao ulichezwa Novemba 25, Yanga walifanikiwa kuweza kuibuka tena na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo liliwekwa kimiani na Deus Kaseke, na Kibwana hakuweza kumaliza dakika zote 90, alitolewa nje ili kuweza kupewa huduma ya kwanza. Kibwana mwenyewe anasema hivi, kwa sasa ninaendelea vizuri na ninaamini kwamba nitarejea uwanjani hivi karibuni kuendelea na kazi ya kusaka ushindi kwa ajili ya timu yangu. Matibabu ambayo nimepata yananifanya nizidi kuwa imara zaidi, hivyo ni swala la kuendelea kuomba dua na kusubiri muda nitakaporudi uwanjani namna hali itakavyo kuwa. Ndiyo kauli ambayo ameweza kunukuliwa nayo Kibwana Shomari, na tumeshuhudia hata kwenye mchezo uliopita Yanga alivyocheza na JKT Tanzania, nafasi yake ilichukuliwa na beki kijana zao la Yanga Paul Godfrey maarufu kwa jina la Boxer, na aliweza kuweza kucheza vyema licha ya kwamba baadaye niliona kocha alikuja akafanya mabadiliko na kuweza kumweka mtu mwingine, lakini Paul Godfrey Boxer alifanya vyema au alifanya vizuri katika mchezo uliopita. Kwa hiyo Kibwana Shomari taarifa zake ndiyo hizo, na amekuwa bora tangu alivyoweza kuweza kujiunga na Yanga kutokea Mtibwa Sugar kwenye dirisha kubwa la usajili. Ni miongoni pia mwa wachezaji ambao mimi naweza kuwataja kwamba wameelewa falsafa ya mwalimu Cedric Kaze na vile ambavyo anataka watu wake wacheze au maagizo ambayo amekuwa akiyatoa Kibwana Shomari pamoja na Yasini Mustafa wanaonekana kuweza kuyatekeleza vyema zaidi. Lakini wakati Kibwana Shomari akitoa kauli ya matumaini kuhusiana na yeye kuweza kurejea, pia kuna taarifa kuhusiana na Balama Mapinduzi ambaye kwa muda mrefu sasa au kitambo kirefu kidogo amekuwa nje ya uwanja, na taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba mchezaji huyo alikuwa akipatiwa matibabu kwa maana ya huduma za kuweza kuhakikisha kwamba anarejea katika kikosi cha kwanza, na mashabiki wa Yanga wamemisi au niseme hawajamshuhudia Mapinduzi Balama toka msimu uliomalizika, michezo ya mwishoni ile ya kuweza kushiriki, na mpaka hivi sasa bado hajacheza mchezo wowote wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Licha ya awali taarifa zilikuwepo ni kwamba mchezaji huyo tayari ameshakwisha kuanza mazoezi mepesi, na ripoti ya mwisho itatolewa ili kuweza kuona kwamba hali sasa itakuwaje, lakini mashabiki wapenzi na wanachama wanatakiwa kuendelea kuweza kumwombea Mapinduzi Balama ili kuweza kurejea katika kazi yake. Yeye ni mchezaji na kazi yake kuweza kuhakikisha kwamba anasakata kabumbu, ndilo ambalo linampa kula au linampa ugali, analipa ada za watoto, anasaidia ndugu zake, jamaa zake na watu wengine ambao wanahitaji msaada kutokea kwake. Lakini pia kuhusiana na Carlinhos ambaye amekuwepo pia na majeruhi hapa na pale, lakini kwa hivi sasa taarifa zilizopo ni kwamba yuko fiti. Lakini Lamine Moro ambaye hakucheza mchezo uliopita, hii ilikuwa ni kwa sababu ya kadi za njano alizokuwa nazo tatu, hivyo hana majeruhi makubwa pia ya kumfanya kuendelea kukosekana. Kwa hiyo tutarajie mchezo utakaofuata wa Yanga dhidi yao na Ruvu Shooting, basi baadhi ya nyota watakuwa tayari wameshakwisha kuweza kurejea katika kikosi hicho. Na kumbuka dirisha kubwa la usajili ni mwezi huu wa 12, siku ya tarehe 15 ndipo rasmi dirisha dogo litafunguliwa, na hapa kutoa nafasi sasa ya timu kuweza kuangalia kwamba wapi panahitaji marekebisho au wapi wa kufanya vile ambavyo ilitakiwa. Ni muda sasa kuweza kurekebisha yote. Nitoe big up kwa Hemedi, lakini pia nitoe big up kwa Toma, kwa mtu anafahamika kama Robini Marcelino, big up sana kwako. Lakini Thomas Malaki na mwingine ambaye ataandika maoni kinyume na taratibu ambazo tumejiwekea, nikwambie tu kwamba tutakuzuia wewe kuweza kuacha maoni yako. Kwa hiyo kuwa makini sana wakati unayaandika maoni yako ili usijikute unashindwa kuweza kuyaacha maoni. Lakini nitoe big up kwa Tangatanga Machamu, na big up nyingine kwenda kwa Alex Janja Bela, na wengine wengi zaidi ambao wameendelea kuweza kuifuatilia ikiwemo Halima Shaban, lakini pia nitoe big up kwa Petro Malongo aka Petro Malongo, lakini Papi Gonda aka Patrick Dominic pamoja na mwanafamilia mkubwa wa Voice Kitaa TV anafahamika Zaruna Mwanajimba. Mimi ni kuache uendelee kuweza kutufuatilia na bado kuna taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kuweza kukufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.